Akawasili na kulakiwa kishujaa. Kwa siku tatu, Kasisi Maloba wa kanisa la Regina Coeli mtaani Karen amekuwa safarini ambapo ametembea kwa umbali wa kilomita 2000 kote nchini. Mchangamfu japo amechoka, kasisi huyo alifika jijini Nairobi jana na waumini wenzake wakajitokeza kwa wingi kumlaki mwanaume aliyefua dafu kumaliza kibarua kigumu zaidi kuwahi kujaribiwa hapa nchini.
Today we are arriving here after 40 days, having done the 2,000 kilometers. We're grateful that all has been well with the support of Dad, with the support of Mom, my small brother, my small sister, and the team that we had, the core team of 10. And of course with the support of all the parishioners and all people of goodwill, both within the country and out of the country, have journeyed with us. And indeed it has been one great experience, one true journey of faith.
Katika juhudi za kufanikisha ujenzi wa kanisa la kisasa, Kasisi Maloba alianza safari yake nyumbani kwake katika kijiji cha Khaimba huko Mumias. Hata hivyo halikuwa jambo rahisi.
We had a bit of a challenge when we arrived in Mombasa that 7 of our team of 10 fell ill, and for that reason we had a bit of a scare. But then, lucky enough, we were with my follower sister, who is a nurse by profession, and she was able to take care of those who are unwell, including herself, and we were in good time.
Bila kujali uchovu na uzee, wazazi wake waliandamana naye katika safari hii, bila shaka wakijivunia mwanao.
Nasikia mzuri sana na kitu ninamshukuru nayo, alinifanyia kitu sikufanya kwa maisha yangu. Mimi Musa alikuwa mfanyakazi wa jela na niliishi jela miaka 30 na sikuingia jela yoyote, lakini yeye ameniingisha jela zote, naona wafungwa.
Kufikia wakati ripota yetu alipokutana naye leo, alikuwa katika awamu ya tatu ya mahubiri yake ambayo ndio ushuhuda wa kujitolea kwake. Kujitolea ambako kumesaidia kuchangisha takriban nusu ya pesa walizotumainia kuchangisha ili kufadhili ujenzi wa kanisa jipya. Na chambilecho Robert Brault, ingawa vizingiti vya maisha vinaonekana vigumu, tunapokuwa na imani ndipo tunapogundua kuwa tunaweza. Ari ya Kasisi Maloba ya kuafikia yale yasiyowezekana pengine ndio thibitisho kuwa kila kitu kinawezekana kwa imani.